Sasa wewe ndio dada mkubwa hapa, sisi tunaomba utukaribishe tu, alafu tuanze mambo yetu. Karibu sana.
Asante. Frida Marco Masaka, niko form 6 PCB, ni dada mkuu msaidizi wa shule sekondari Rugambwa. Ningependa kuwakaribisha sana wageni wetu wa siku ya leo, na kama mnavyowaona watu wangu hapa wamejiandaa vizuri sana kiakili, kimwili kupokea mafundisho yenu hapa, na ninaamini ya kwamba kwa pamoja tunafurahia. In fact, yani kitendo kwanza cha kuanzishia muziki, watu wako moto sana, kwa hiyo hata mambo yanayokuja ni moto moto. Kwa hiyo karibuni sana, nawahakikishia kwamba kutakuwa na usikivu. Asante.
Yenu ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi ambayo iko kwenye maandalizi ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Maandalizi hayo yanakwenda sambamba na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo uboreshaji huo umeanza tangu tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2019 pale katika mkoa wa Kilimanjaro, na rasmi alizindua Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na sisi leo tuko hapa katika manispaa ya Bukoba. Lengo ni kuwapatia elimu ya mpiga kura kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, ambapo kwa mkoa wenu zoezi hilo litaanza tarehe 2 hadi tarehe 8 ya mwezi wa 10. Tupo. Zoezi hili kwa mkoa wa Kagera, manispaa ya Bukoba, litaanza tarehe 2 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa ngapi? Lakini zoezi hili linakwenda sambamba kabisa na kauli mbiu inayosema kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe. Turudie wote. Kadi yako, kura yako, nenda ukajiandikishe. Kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ile ibara 74 ibara ndogo ya 6 imetaja majukumu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Jukumu la kwanza kabisa ni kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura. Sambamba na hilo, jukumu lingine ni kutoa elimu ya mpiga kura. Lakini pia kuratibu na kusimamia asasi nyingine ambazo zinaonyesha nia ya kushirikiana na tume kutoa elimu hiyo. Tunaposema uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura, tunamaanisha kwamba ni kuandikisha wapiga kura wapya waliotimiza sifa kwa mujibu wa sheria na kuwaondoa wapiga kura waliopoteza sifa kwa mujibu wa sheria. Tupo? Ni zipi sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura? Kwanza, uwe raia wa Tanzania. Namba 1. Pili, uwe umetimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, au utatimiza umri huo ifikapo siku ya uchaguzi mkuu ujao, yani mwezi Oktoba 2020. Tu, uwe hujazuiliwa na sheria yoyote ile ya uchaguzi ama sheria nyingine yoyote iliyotungwa na Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kama una sifa hizo tatu, wewe una sifa ya kuandikishwa kuwa mpiga kura. Sawa?
Ni kuwapa elimu hii kwamba mjue kwamba zoezi hili katika mkoa huu linaanza tarehe 2 hadi tarehe 8 mwezi wa 10. Vituo vitakuwa katika maeneo yote yaliyopo katika maeneo haya tunayoishi. Kwa mfano katika ofisi zetu za umma, katika ofisi za watendaji wa vijiji, wa kata, pia zitakuwepo katika maeneo ya majengo ya umma. Majengo ya umma ni pamoja na mashule ya sekondari au ya msingi. Inawezekana baadhi ya shule zikatumika kama vituo, baadhi nyingine itakuwa katika maeneo ya wazi. Utakuta mahema yetu yameandikwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Hiyo ndio sehemu ya kwenda kuandikisha wapiga kura wetu. Lakini mwenzangu kashaeleza tayari kwamba ni akina nani, kwamba kuna makundi, nadhani hajaeleza, kuna makundi maalum ambayo yamepewa kipaumbele katika zoezi hili, kwamba wakifika wao watakwenda kuandikishwa bila ya kupanga foleni. Makundi hayo ni yapi? Naomba niyataje myasikie. Akina mama wajawazito, akina mama wenye watoto wachanga na wanyonyesha, wazee, wagonjwa na walemavu. Hao wakienda kwenye kituo watapata huduma haraka na kurejea, kwa maana hawatakaa foleni. Lakini tunasema vituo vitafunguliwa kuanzia saa 2 asubuhi na vitafungwa saa 12 jioni. Itakuwa zoezi la siku 7 mfululizo bila mapumziko. Hakutakuwa na Jumapili wala siku yoyote ya mapumziko. Toka tarehe 2 mpaka tarehe 8 tutaandikisha kuanzia saa 2 hadi saa 12 jioni. Watu ambao hawataandikishwa katika daftari la kupiga kura au hawaruhusiwi kupiga kura, la kwanza Ambaye sio raia wa Tanzania. Mbili, mtu ambaye ana utii wa nchi nyingine. Tatu, imethibitika kwamba huyo mtu hana akili timamu. Nne, asiwe amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani, yani zaidi ya miezi 6 gerezani. Tano, asiwe amehukumiwa kifungo cha maisha. Sita, asiwe amezuiliwa na sheria yoyote ile, yani na sheria ya uchaguzi au sheria yoyote iliyotungwa na bunge. Na mwisho, yule ambaye hatatimiza miaka 18 ifikapo uchaguzi unaofuata. Hizo ndizo zinampa, yani mtu anakosa sifa za kuandikishwa katika daftari la kudumu la wapiga kura.
Nacho ulivyo.
Tetema, yani kama umepigwa shoti. Tetema, ipe miganisho ya roboti. Tetema, ukutani hadi kwenye kochi.
Yeah.
Tetema, kwenye giza mama shika tochi. Katoto kama noga, oh mama. Kapandizi za Bukoba, oh mama. Kapandisha boda boda, oh mama. Ukichoka kuchuma mboga, oh mama. Ai mama shigidi, ah, nakufa hoi wikidi, ah, ai mama shigidi, konki fire moto liquidi. Tetema, oh mama tetema, tipo tipo tetema, oh mama tetema, aya twende tetema, oh mama tetema, shuka chini tetema, oh mama tetema.
Wekeni juu yake tu, wekeni juu yake, alafu wape na za juu vile vile na kofia zake, ili wawe na mwelekeo kama wetu sisi tulivyovaa. Ingawa sijajua kama mnakatazwa kuvaa nguo za nyumbani, lakini
Wanasema nini sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura? Karibu.
Awe ana miaka 18. Awe raia wa Tanzania.
Sifa za mtu kuandikishwa kuwa mpiga kura: mpiga kura ni lazima ametimiza miaka 18 na kuendelea, lakini pia awe na akili timamu, lakini pia awe Mtanzania halisi au raia wa Tanzania kwa namna yoyote. Na
Makofi mengi. Nasema yani kuanza kuandikisha wapiga kura inaanza lini? Rudia vile vile bado.
Inaanza tarehe 2 mwezi wa 10 mpaka tarehe 8 mwezi wa 10.
Hapa tunataka kila kundi lipate zawadi. Tumesema Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko katika uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Kwa hiyo kila kundi limepewa umuhimu wa pekee katika ushiriki huu. Nani hapa anaweza akajibu? Haya, yule pale anaweza akajibu. Haya.
Wamama, wazee, wadada na walemavu na viziwi.
Hebu mpige makofi.
Na mwana akuvunga kaunga, akachukua namba akabonga, akukata salama kabonda, akabonda kwa chini kanyunda. Asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee bebe, sijui nikagongee banana au nikagongee yokozuna. Asa sijui nikagongee nyagi au nikagongee bebe, sijui nikagongee banana au nikagongee yokozuna. Na kwa machizi boti badimani.
Naitwa Bill Hamatias Malifedha, kidato cha 4. Sasa ifikapo mwaka kesho nitakuwa nimetimiza umri wa miaka 18 na ninazo hizo sifa zote. Sasa si niko huku nikajiandikishia huku ile kupiga kura nikajiandikishia huku, lakini kwetu sio huku, labda kwetu ni Kahama. Sasa nitapigia wapi kura? Au nisijiandikishe huku au nitaenda kujiandikishia huku?
Kabisa.
Sawa kabisa, ulikuwa jiandikishia ndio unapiga kura kwako.
Tunasema pale ambapo utajiandikishia ndipo hapo ambapo utapigia nini?
Kura.
Lakini waondoe hofu. Sisi tunajua kwamba nyie hapa wengi, wengine sio nyumbani, sawa? Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa mamlaka iliyopewa inatakiwa kuboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili, sawa? Yaani mara baada ya uchaguzi mmoja kumalizika na uchaguzi mwingine kabla uchaguzi mwingine kuanza. Kwa hiyo wewe ukijiandikisha hapa utapata ile kadi yako, sawa? Form 4 mko wapi? Mwaka huu mnaenda nyumbani? Yes. Tume ya Taifa ya Uchaguzi itaboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili, mwaka huu na mwaka kesho. Ukiwa nyumbani kwenu utakwenda tena kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura. Utasema jamani, mimi nilikuwa nakaa wapi? Bukoba. Sasa naishi hapa kwetu Kahama, naomba niboreshe taarifa zangu.
Utaboreshewa taarifa zako, utapewa kadi inayokuwezesha kupiga kura pale uli.
Kwa jina naitwa Omega John, kidato cha 4A. Nimekuja kuwashirikisha kile kidogo ambacho nimepata hasa katika makundi ambayo yanapewa vipaumbele wakati wa kujiandikisha. Tukianza na walemavu, wanawake wajawazito, wa mama wanaonyonyesha ni watoto wadogo na wazee pia.
Tulikuwa hapa katika shule ya wasichana ya sekondari ya Rugambwa hapa manispaa ya Bukoba, ambapo tumetoa elimu ya mpiga kura kuhusiana na uboreshaji wa daftari la kudumu la wapiga kura. Tunasema kwamba zoezi la uboreshaji litaanza tarehe 2 mpaka tarehe 8 ya mwezi wa 10 mwaka 2019 katika mkoa huu wa Kagera, na zoezi litafanyika kwa muda wa siku 7. Na wahusika raia wote wa Tanzania, wale waliotimiza umri wa miaka 18 na kuendelea, na wale ambao hawajazuiliwa na sheria yoyote ile ya uchaguzi ama sheria nyingine iliyotungwa na Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunasema kadi yako, kura yako, nenda ukaandikishwe. Wapendwa sana dada zanguni, watoto zanguni, wa shule hii maarufu kabisa ya sekondari ya Rugambwa hapa manispaa ya Bukoba, tunasema kwa elimu, tutakutana wakati mwingine. Bye. Studio, shusha muziki mkubwa ili basi tuagane na hawa.
Kwa jina naitwa Anita Francis, nasoma kidato cha 4. Nimepata elimu ya kujiandikisha kwa wapiga kura, kupewa kipaumbele, walemavu kupewa kipaumbele kuhusu elimu ya wapiga kura. Napenda kushauri kwamba watu wawapende walemavu na wawasaidie walemavu ili na wenyewe wajisikie kwamba na wenyewe ni watu na wako sawa sawa na sisi, tusiwatenge.